Nilisikia kelele kwa jirani yangu hapa. Baada ya hapo nilifika hapa kwenye tukio nikakuta ni ajali ya kuangukiwa kwa nyumba ilikuwa inaendelea na ujenzi, akiwemo na mdogo wangu. Vijana nilipouliza mara ya kwanza wanasema vijana walioandikwa majina walikuwa ni vijana 36, na wanasema chanzo cha ajali ya ghorofa haikujulikana, ila walikuwa katika harakati za kuchukua zege majira ya saa 3 usiku kupandisha ghorofani.
Tatizo limetokea kwenye saa 4 ya usiku hivi. Ndio nilikuwa hapa chini na koroga zege, nikasikia tu kitu imeweka tu ting, mimi nasikia tu kishindo tu juu ti. Mimi nikakimbia, nikamove kwenda kwenye hilo gate hapo. Ndio mahali nilipokuwa nimenusurika, ile nilikuwa na ndugu zangu hapa chini. Ndio baada ya kusikia hiyo kishindo kukimbia kule, ndio kuna watu nasikia ni okoeni, ni okoeni, okoeni, okoeni.
Tuliweza kutoa miili mitatu na mwingine alienda kufia hospitali ikawa minne, lakini majeruhi walikuwa 9, wengine walipata mshtuko wa kawaida. Tunavyoendelea na uokozi hapa, tumefanikiwa kutoa mwili mwingine. Sasa miili jumla iko mitano ambayo na zoezi hili linaendelea.
Na mpaka sasa hivi kazi inayoendelea ni kukata kwa kutumia grenda. Tunakata zile nondo ambazo zimeanguka pamoja na kile kifusi na kukiondoa kile kifusi, na mpaka sasa tumefanikiwa kuondoa kupata miili ya watu watano mpaka sasa hivi.
Hatua za awali na uchunguzi tunaoona ni kwamba ule ujenzi umefanyika bila kupata muda wa kufanya curing kwa zile structures, hususan zile columns.
Kama katibu wa kamati ya usalama mkoa, kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa, tunaunda tume ambayo itafanya uchunguzi kama nilivyotangulia kusema, na tume hiyo itakuwa na wataalamu mbalimbali kutoka kwenye vyombo vya dola na wataalamu wa mambo ya majenzi. Kwa hiyo tutarajia taarifa tuipate haraka iwezekanavyo. Lakini tunaendelea kuzidi kutoa pole kwa wananchi.